Mchezo ambao watu wengi waliamini huenda mnyama akaondoka akiwa kichwa chini, lakini lile striker refu kuliko wote limeweza kufunga mara baada ya kupitia ukame mzito. Steven Desse Mukwala amepeleka furaha, amepeleka pointi tatu muhimu kwa kapu la mnyama Simba Sports Club na kumfanya afikishe alama 22 kwenye msimamo wa ligi kwa Tanzania Bara. Ilikuwa mechi bora kweli kweli, lakini ilikuwa pia ni mechi ambayo Mashujaa Football Club watabaki na maumivu makali, kwa sababu ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa wapate alama walau moja, kwa sababu kwa aina ya mchezo ambao wamecheza mpaka wanakuja kuruhusu bao dakika za jioni, si ajabu, kwa sababu kikawaida kwenye mpira wa miguu Waswahili wanasema ama wataalamu wanasema kadri ambavyo mechi inavyozidi kwenda zaidi na kadri ambavyo dakika zinavyozidi kuyoyoma ndivyo ambavyo umakini unavyozidi kupungua kwa timu ambayo inashambuliwa, na ile ambayo inashambulia inaongeza umakini zaidi. Kosa moja ambalo amelifanya goalkeeper Eric Johora kwa kutokukaa wakati sahihi wakati kona inapigwa ndio limeigharimu mchezo mzima. Simba Sports Club wamevuna alama tatu. Amekuwa na kiwango bora sana Eric Johora kuanzia dakika ya kwanza. Nadhani benchi la ufundi, mashabiki wa Mashujaa Football Club watajivunia sana uwezo wa Eric Johora. Mara ya mwisho kuona goli kama la Steven Mukwala alilifunga Cristiano Ronaldo, anasema hivyo mchambuzi wa soka Oscar Junior mara baada ya bao hilo kutupiwa, bao ambalo limeibua hisia kubwa kwa mashabiki wa Simba Sports Club, bao ambalo limefufua matumaini ya Simba Sports Club, kwa maana kwamba mpaka dakika ya 96 roho zao zilikuwa juu juu, roho zilikuwa zinaelekea kuchomoka. Lakini sasa turejee Simba Sports Club bado inahitaji kupata wachezaji ambao watakupa potential ya kila kitu uwanjani. Wanahitaji kuwa na viungo ambao wana uwezo kuamua mechi pale ambapo inahitajika. Bado wanahitaji kuwa na viungo ambao watafanya vyema zaidi, wale viungo ambao tunasema piga ni kupige mpaka dakika ya mwisho tutakuwa tumepata matokeo. Lazima wakulazimishe kutengeneza makosa ambayo yatawanufaisha. Tumetazama Fabrice Luamba Ngoma akipoteza nafasi ya uwazi kabisa kwenye kipindi cha kwanza, lakini si Fabrice Luamba Ngoma pekee, pia Kibu Dennis amepoteza nafasi ya wazi ambayo walihitaji Simba Sports Club na ilikuwa ni muhimu kwa upande wa Simba. Mwisho wa siku wamekuja kupata bao dakika za jioni kabisa kupitia kwa Steven Desse Mukwala, na ile ilikuwa ni kona ya mwisho ambayo kama Simba Sports Club wangeikosa pale, basi mnyama alikuwa anaenda kudondosha alama zingine mbili pale Lake Tanganyika. Lakini kutokana na performance ambayo wameonesha, determination, wamepambana kweli kweli kuhakikisha kwamba wanataka kuondoka na alama tatu. Mwisho wa siku wamekuja kuzipata dakika za jioni kweli kweli. Kikawaida football iko hivyo, na ndivyo ambavyo watu wengi huwa wananufaika kwa matokeo. Hakuna namna ambayo Mashujaa Football Club angeweza kuvuna matokeo kutokana kwamba yeye alichagua kuwa timu ya pili na wakaamua kukaa nyuma zaidi pasipo kushambulia. Kama unashambulia basi ukiruhusu kushambuliwa kila wakati, ipo wakati tu itafika na wewe utafanya makosa na utakuwa umegharimu timu yako. Ndicho ambacho kimetokea kwa Mashujaa Football Club. Wamefungwa bao dakika za jioni, wamebaki kulaumiana wao kwa wao. Lakini sasa kwa upande wa Fadlu Davids, leo amefanya kila kitu, kila analoweza kufanya ili kusudi aweze kupata matokeo. Na huu ndio wakati ambao unaweza ukaipima timu na kuona yes, kama unapata mwalimu ambaye ana uwezo wa kusoma mchezo kadri unavyozidi kwenda, unapata mtu ambaye ana uwezo wa kufanya mabadiliko kulingana kwamba na mechi inahitaji nini. Aliyepiga kona ni Awesu Ali Awesu, aliyefunga ni Steven Desse Mukwala. Wote hao hawakuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club kwa sababu wamepewa dakika wachezaji wengine, lakini baada ya mechi kwao kutakuwa, kwa sababu si kila siku watu watakuwa na mechi bora uwanjani. Lakini Steven Desse Mukwala amekuja kupeleka alama tatu muhimu wakati ambao walikuwa wanazihitaji zaidi, kwa maana kama Simba angeweza kupoteza leo mchezo kwa kudondosha alama mbili au tatu, basi alikuwa anaongeza gepu, lakini anashusha pressure kwa wapinzani wale ambao kwa sasa wanamzidi alama tano ili waweze kushikilia pale kileleni. Ingekuwa ni mechi ambayo mashabiki wa Simba wangepiga kelele sana kwelikweli kwamba GSM vipi, namna gani, mbona hafungi? Hautasikia tena hizo kelele kwa sababu Simba Sports Club amepata matokeo. Lakini kama leo hii wangepata sare nyingine, ungesikia kelele za wazee kuitisha plesi, na hii ingekuwa tena ni sehemu mojawapo ya kuwatania mashabiki wa Simba kwamba pale wanapopoteza mchezo basi wanahitaji kuitisha presi. Lakini isivyo bahati, dakika zote zimemalizika, mnyama Amevuna kile ambacho alistahili na Mashujaa wamevuna kile ambacho walistahili, kwa sababu hawakuchagua kuwa timu ya kwanza uwanjani, hawakuchagua kwenda kuvuna alama tatu muhimu, bali walichagua kwenda kulinda zaidi, na mwisho wa siku wamepunguza idadi ya kufungwa ya mabao. Ila hii haiondoi uhalisia kwamba bado Simba Sports Club haina kikosi bora ambacho kinaweza kukakupa matokeo katika kila sehemu au katika uwanja. Ukiangalia matokeo ya Simba katika mechi mbili za ugenini, wamecheza mechi mbili dhidi ya Mashujaa leo wamevuna alama moja, walicheza dhidi ya Tanzania Prison wakashinda kwa bao 1-0. Lakini wao hautasikia watu wakisema kwamba Simba Sports Club kiwango kimeshuka, kwa sababu wanatoka kwenye timu ambayo ilikuwa na kiwango kidogo na sasa angalau wameanza kuimprove. Lakini kama ingekuwa kwa Young Africans bado ungesikia maneno kutoka kwa watu mbalimbali, kelele za watu kwamba bado Young Africans kiwango chao kipo chini kutokana kwamba na performance yao. Lakini leo hii Simba wamecheza kwa determination ya hali ya juu, wamecheza kwa kuonesha kwamba kweli wanahitaji kuipambania Simba Sports Club dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho wachezaji wake. Mwisho wa siku wamefanikiwa kweli kuipatia alama tatu muhimu na alama ambazo walikuwa wanazihitaji zaidi. Za wazee kuitisha presi, na hii ingekuwa tena ni sehemu mojawapo ya kuwatania mashabiki wa Simba kwamba pale wanapopoteza mchezo basi wanahitaji kuitisha presi, lakini isivyo bahati dakika zote zimemalizika, mnyama amevuna kile ambacho alistahili na Mashujaa wamevuna kile ambacho walistahili, kwa sababu hawakuchagua kuwa timu ya kwanza uwanjani, hawakuchagua kwenda kuvuna alama tatu muhimu, bali walichagua kwenda kulinda zaidi, na mwisho wa siku wamepunguza idadi ya kufungwa ya mabao. Ila hii haiondoi uhalisia kwamba bado Simba Sports Club haina kikosi bora ambacho kinaweza kukakupa matokeo katika kila sehemu au katika uwanja. Ukiangalia matokeo ya Simba katika mechi mbili za ugenini, wamecheza mechi mbili dhidi ya Mashujaa leo wamevuna alama moja, walicheza dhidi ya Tanzania Prison wakashinda kwa bao 1-0. Lakini wao hautasikia watu wakisema kwamba Simba Sports Club kiwango kimeshuka, kwa sababu wanatoka kwenye timu ambayo ilikuwa na kiwango kidogo na sasa angalau wameanza kuimprove. Lakini kama ingekuwa kwa Young Africans bado ungesikia maneno kutoka kwa watu mbalimbali, kelele za watu kwamba bado Young Africans kiwango chao kipo chini kutokana kwamba na performance yao. Lakini leo hii Simba wamecheza kwa determination ya hali ya juu, wamecheza kwa kuonesha kwamba kweli wanahitaji kuipambania Simba Sports Club dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho wachezaji wake. Mwisho wa siku wamefanikiwa kweli kuipatia alama tatu muhimu na alama ambazo walikuwa wanazihitaji zaidi.